الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani ya Suratu Al-Ankabut, na leo tunaondokea aya ya 24 ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza nyuma hapo alikuwa akizungumzia habari za Nabii Ibrahim na watu wake, baada ya kutaja habari za Nabii Nuhu na watu wake. Alafu yakapita maneno katikati hapo kwa aya 1, 2, 3, 4, 5, 6 kama 7 hivi. Alafu tunarudi tena kwenye kisa cha Nabii Ibrahim na watu wake. Anasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu iqtuluhu au harriquhu fa anjahu Allahu minan nari inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Fama kana jawaba qaumihi, basi haijawa majibu ya watu wake au halijawa jawabu la watu wake. Yani watu wake hawakuwa na jibu jingine lolote isipokuwa hili lifuatalo, illa anqalu, isipokuwa walisema. Yani majibu ya watu wake yalikuwa namna hii tu, hata kama walikuwa watu wengi kiasi gani, lakini kwa umoja wao, kwa kauli moja, walikuwa wanajibu namna hii hii ya maneno. Ndio maana akasema fama kana jawaba qaumihi illa an qalu, basi haikuwa jawabu ya watu wake isipokuwa walisema kutuluhu, muweni. Ndio msimamo wa watu wake, na huu ni msimamo wanaoshindwa hoja, ndio wanachukua na misimamo kama hii, sababu mwenzenu kasema na nyie mmesema, mmejibizana. Tena masuala ya kuuana yanatoka wapi? Maanake kumuua mtu ni kuingia kwenye mwili wake, na hiyo ni haki nyingine kabisa. Kwa hivyo wao wakatoa msimamo ktuluhu, muweni. Hawataki kuona mtu wa aina ile katika dunia yao. Hawataki kumuona mtu anathubutu kupinga ibada ya masanamu. Hawataki kumuona mtu anathubutu kukataa mambo yaliyorithiwa kutoka kwa wazazi wao, hata kama ni makosa. Kwa hivyo zero tolerance, uvumilivu sifuri. Hawezi kumvumilia mtu mwenye mawazo tofauti na wao. Hawaamini kuwa lakum dinukum waliya dini, nyinyi mbaki na dini yenu na mimi nibaki na dini yangu. Hawataki. Wanataka watu wote wakubali dini iliyopo, na kama wakubali basi wanyamaze, wasiwe na mtazamo tofauti. Kwa hivyo wakasema ktuluhu, muweni, au hariquhu, au mchomeni moto, mtieni moto, muunguzeni, ndio hariquhu, au muunguzeni. Wamependekeza adhabu mbili tu. Adhabu ya kwanza ktuluhu, muweni. Adhabu ya pili hariquhu, muunguzeni. Pana maneno kidogo hapa kwa mtu mwenye kutafakari, lakini kama unapita haraka haraka unaweza usione kuwa kuna mambo ya kuzungumzwa. Au katika lugha yoyote duniani neno au linaonesha kuwa njia ya kwanza sio njia ya pili. Kunywa chai au maziwa, ina maana chai ni kitu kingine na maziwa ni kitu Nyingine. Nenda kusini au kaskazini. Kwa hivyo kusini ni kwengine na kaskazini ni kwengine. Sasa waliposema ktuluhu au harikuhu, muweni au muunguzeni, inaonekana kuua si kuunguza na kuunguza si kuua. Pataka kidogo ufikiri. Mara nyingi tumekuwa tukifikiri kwa ujumla jumla tu katika mambo ya Nabii Ibrahim kwenye eneo hili, na hata wafasiri wakubwa wakubwa wengi wamepita haraka haraka bila ya kufanya itibari nzito hapa, kwamba huku kumuunguza ni kumuua nako. Maana ya mwanzo sema ktuluhu, muueni, au kama hamtaki kumuua fanyeje? Mfanyeje? Muunguzeni. Ina maana kumuunguza si kumuua. Basi ingetosha ile muueni, kwani akiuliwa mtu ziko njia mbalimbali za kumuua. Ikiwa utamtia kwenye moto mpaka atakufa, si umemuua vile vile? Ikiwa utampiga mawe mpaka atakufa, si umemuua vile vile? Ikiwa utampiga jambia, kisu, panga, mkuki, risasi, bomu, ikiwa utamtilia sumu, zile ni njia tu za kumuua, lakini kumuua ndo kule kule kumoja. Na mambo kama haya yanatukuta sana kwenye tafsiri inapotumika au, na ukiamua kwenda ndani kwa wanazuoni waliofanya uchambuzi mrefu utakuta maneno mengi sana. Kwa mfano kule kwenye surati Yusuf iko wazi, qala qailun minhum la taqtulu Yusufa, Wale walisema uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihina. Uktulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au mtupeni duniani huko. Kwa hivyo kutupa si kuua, muweni au mtupeni ili baba yenu asimuone. Kwa hivyo lile la baada ya yaktulu lilokuja lile la au inakuwa si kuua, ni kufanya kitu kingine. Na kule kwa Nabii Isa akasema wama kataluhu wama, la kuua ni moja na la kusulubu ni jingine. La kusulubu linaweza lisimuue mtu, anaweza kusulubiwa lakini asife. Wale wachawi wa Firauni kasema la uqatti'anna arjulakum wa aydiyakum min khilafin au la usallibannakum fi judhu'i nakhli wala ta'lamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa. Nasema nitakukateni mikono yenu na miguu yenu kwa njia tofauti, au nitakusulubuni katika vigogo vya nini, vya mitende. Kwa hivyo pana mambo mawili, lakini katika mambo ya uchambuzi haya nimeligusia tu kidogo, watu wafanye tanbihi kama wanataka kwenda ndani. Kwa wakasema uktuluhu, muweni, au harikuhu, au muunguzeni. Fa anjahu Allahu minan nari, akamuokoa Mwenyezi Mungu na moto waliouandaa kumuunguzia. Mungu akamuokoa. Na hapo vile vile pana maneno mengi kwenye tafsiri vipi Mwenyezi Mungu alimuokoa, lakini hitimisho lote ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuokoa. Kwa namna ipi tunaweza tukatofautiana sana kwenye kwenda mno katika historia, lakini hitimisho ni kwamba Qur'an nasema Mungu akamuokoa, kama ilivyo kwenye msimamo wetu kuhusu Nabii Isa, wama kataluhu wama salabu walakin shubbiha lahum. Huo ndo msimamo wetu kwamba imefanyika tashbihi. Sasa tashbihi imefanyika vipi? Tunaweza kutofautiana wenyewe kwa wenyewe Waislamu katika hiyo tashbihi iliyofanyika, lakini tukubaliana kuwa haya mawili ya kufanyika lilofanyika ni tashbihi. Basi sasa tukitofautiana juu ya kufananisha tashbihi gani, hilo ni jambo jingine. Na hapa vile vile Mwenyezi Mungu kamuokoa. Kamuokoa vipi? Tunaweza tukatofautiana juu ya njia mbalimbali za uokozi, kwa sababu uokozi una njia nyingi. Watu wanaokolewa kwa njia mbali mbali.
Kuna kesi moja ilitokea duniani, mtu alitoroshwa jela kwa mazingira ya kufanywa amekufa. Na kule kule jela alionekana kama anatapika hivi, anaharisha na nini, akaitwa daktari kuja kumpima, kumbe geresha tu. Vipimo vyote vile ikaonekana yule jamaa kishakufa. Ikabidi atolewe sasa, akabidhiwe kwa watu wake kwa ajili ya maziko. Huko ndo alikokwenda akatorokea. Ilifanywa tashbihi mpaka wale askari magereza wakaamini kuwa huyu mtu kafa, kwa hivyo akabidhiwe kwa watu wake, kumbe hajafa. Kwa hiyo tashbihi zina namna nyingi kwa kweli, lakini muhimu ni kwamba walitaka kumuua na kumuunguza. Fanjahu Allahu minan nari, Mwenyezi Mungu akamuokoa na moto. Inna fi dhalika, hakika katika jambo hilo la ayati ziko alama liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini mambo, kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kumuokoa mtu katika hali ya hatari, hali ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza kufikiria kuwa huyu hatopona. Na kwa hivyo ukiwa una imani basi utaamini kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka nitaokoka tu mimi, na kama hajataka mimi nitapoteza tu maisha. Kwa hivyo imani ndio kitu kikubwa mpaka dakika ya mwisho. Sasa inna fi dhalika laayatin, hakika katika hayo ziko alama liqaumin yu'minun, kwa watu wenye kuamini vizuri. Ukiamini vizuri utajifunza kuwa Mwenyezi Mungu anaokoa katika namna yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka. Kwa hivyo imani kitu kikubwa sana wakati wa matatizo. Imani kitu kikubwa sana wakati unapoona maisha yako yako hatarini. Muda wote imani ni kitu muhimu, lakini kuna nyakati inachukua nafasi kubwa zaidi. Kwa imani ukiwa nayo mpaka dakika ya mwisho, msaada wa Mwenyezi Mungu unakuwa pamoja nawe. Waqala, na akasema kuwaambia watu wake tena, innama, hakika si vinginevyo, takattu min dunillahi, mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Waqala, na akasema, innama, hakika si vinginevyo, ittakhadtum, mmetengeneza min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu authanan, mizimu. Wathan ni mzimu, authan ni mizimu, na mizimu inaweza kuwa ya namna yoyote. Inaweza kuwa pango, inaweza kuwa mti, inaweza kuwa jiwe, hata mnyama anaweza kuwa mzimu. Kwa sababu mzimu maana yake nini? Mzimu maana yake ni kwamba kiumbe kiliwekwa hai alafu kikafariki, nyinyi mkaamini kuwa roho ya kiumbe hiki imehamia kwenye kiumbe kingine, sasa mkaanza kukiabudu. Huo ndio mzimu. Hata kaburi linakuwa mzimu, kwa sababu mle sasa mnasema roho yake ipo hapa kila wakati. Ni kweli inaweza kuwa roho yake ipo, lakini haina haki ya kuabudiwa, sababu ile roho ni kiumbe bado. Ndio maana kuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilifanye kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na maneno haya alikuwa akiyasema sana Mtume sallam kabla ya kukata roho katika siku zake za mwisho, akimuomba Mwenyezi Mungu watu wasije wakaliabudu kaburi lake. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, ewe Mwenyezi Mungu usilijalie kaburi langu kuwa mzimu unaoabudiwa. Na bado kuna watu mpaka leo wanataka kufanya hivyo, lakini bahati nzuri serikali ya Saudi Arabia kupitia Wizara ya Awqaf wa Shughuli Islamia imechachamaa kweli kweli, haikubali kabisa mtu yote akianza kuleta ishara tu ya kutaka kuabudu penye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashughulikiwa kwa mgambo maalum wanaoitwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari. Nguo zao zimeandikwa, ukimtazama kwa mbele imeandikwa al-amru bil ma'rufi, akikupa mgongo wan nahyu anil munkari. Wana virungu pale, wanachapa watu. Watu wanalalamika, wengine wale ambao wanataka kwenda kufanya mambo yao pale. Kuna baadhi ya watu kutoka Irani, sehemu nyingine za Asia huko, ambao wana mapenzi kwa Mtume sala makubwa sana, lakini yasipozuiwa yanaweza akawafikisha kwenye shirki. Sasa ukiwazuia wanakasirika, sema sisi tunampenda, ndio, lakini mnampenda sana, lakini tena kidogo iwe aste aste, eh? Ndio kama mie tena shekhe wenu mnanipenda, basi nikifika nikivua viatu mshaviokota, mnavikunguta mchanga, mtu anatia kwa pane na kuja navyo mpaka msikitini viatu vya shekhe. Yanafanyika hayo katika baadhi ya maeneo.
Lakini alafu unanifuata mpaka chooni, unakaa mlangoni namlinda shekhe, mimi kule nikipiga mabomu pum unayasikia. Sasa inakuwa tena hiyo sasa sikumpenda shekhe wala kumheshimu, hiyo sasa karaha. Tumefahamiana? Sasa na kumpenda mtume nako kuna mipaka yake, sio umpende tu mpaka tena kwenda unabusu mchanga wa kaburi. Wamepitiliza, wako washairi walio msifu sana mtume salamu wakapitiliza. Ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu wal karamu. Na maneno mengi wamesema, wanampenda mtume salam, lakini wakati mwingine wanatizama tazama, wanaonekana wakiachiwa hivi wanaweza wakasogea. La turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu. Haya, ala kulli hali, hakuna mchanga uliotukuka kuliko mchanga uliofukia viungo vya mtume sallam. Ule ndio mchanga bora kuliko mchanga wote duniani. Kwa hivyo matokeo yake watu wakauchote watabaruku nao, si ndio? Maana ndio mchanga bora. Sasa tayari mkianza kusogea huko, la turba ya'dhumu turban dhamma a'dhumahu, hakuna mchanga unaozidi mchanga uliofukia viungo vyake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni mchanga bora. Tunaanza kufika hapo. Kuna nasi dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema huu ni mchanga bora? Zipo dondoo zinasema Maka ni mji bora, lakini je, kuna dondoo yoyote ya aya au hadithi inasema kaburi la mtume ndio lenye mchanga bora? Na mpaka baadhi ya Shia wanachukua tena mchanga, udongo wa kaburi la Hussein, alafu wanatengeneza vijiwe, wanaweka, wanasujudu juu ya vijiwe hivyo kwa kumpenda kwao Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu majma'ina. Sawa, ni watu wema, lakini ukizidi mno sasa katika mapenzi ndio unasogea, unafika mahala panakuwa siko. Kijiko cha shekhe unajipangusia usoni kutabaruku, kalia shekhe hichi, una kazi hiyo. Sasa haya inakuwa mashaka. Wathanan, mzimu. Inaweza kuwa ni mtu mwema kabisa, lakini watu wakaachiwa wakapitiliza kwenye mapenzi mpaka wakaabudu. Na aghlabu inakuwa hivyo, mtu mbaya watu hawapendi kaburi lake. Hata wewe umesikia nani anakwenda kabusu kaburi la Firauni? Yuko mtu anatoka anafunga safari mguu mosi mguu pili, ni kabusu kaburi la Firauni? Hakuna, kwa sababu kaweka rekodi mbaya. Mtu mwema na mtu mzuri ndo ambaye kuna hatari ya kuabudiwa, wala sio mtu mbaya. Na kwa hivyo tukisema Mtume salamu asiabudiwe, wasikereke watu wakadhani tunamchukia, tunampenda sana, lakini wa kuabudiwa ni Allah, sio yeye. Haya bwana. Basi waqala innama ittakhadhtum min duni llahi awthana, na akasema si vinginevyo hakika mmetengeneza dhidi ya Mwenyezi Mungu mizimu, mawaddatan bainikum, mapenzi baina yenu, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia. Unaona, mawaddata bainikum, mapenzi baina yenu nyinyi na hao mnaowafanya sasa mizimu. Msingi wake sio kuchukia, na hii ndio maf'ulun liajlihi mawaddata, mmeifanya mizimu kwa sababu ya mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Mliwapenda sana huku duniani, sasa wamekufa, bado mnaendelea kuwapenda kwa kiwango ambacho mnakwenda kuwafanya mizimu sasa. Na hili ndio jambo la kikafiri, na Nabii Ibrahim kapambana nalo sana hili, sana sana sana. Nabii Ibrahim kapambana na ibada ya masanamu na kuabudu viumbe wengine, baba wa tauhidi. Ndio maana tunasisitizwa millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu, mwendo huu ndio mwendo wa baba yenu Ibrahim, yeye ndio aliokuiteni Waislamu tangu hapo mwanzo, wala hakutaka habari za madhehebu. Ibrahimu hakusema nyie mashafi wala mahanafi wala mahambali wala salafia wala kadiria wala shadhilia wala nani. Yeye kasema huwa sammakumul muslimina, yeye kakuiteni Waislamu tu tangu hapo mwanzo. Sasa hivi jina la Ibrahimu hatulitaki, tunakimbilia kwenye majina mengine. Jina letu sisi ni Waislamu, ngoma imekwisha. Haya mengine yote ni mambo ya kupita tu. Kwa hivyo yeye kapambana shirki.
Mawaddata bainikum fil hayati dunya, mapenzi baina yenu katika maisha ya dunia. Na inaonekana wazi kwamba mtu aliyekufa kuja kugeuka mzimu, chanzo chake ni mapenzi wakati wa uhai wake alipokuwa akipendwa. Wanakufa wanasiasa tu ambao wana mashabiki wao, basi kuna mashabiki tena fika mahala sema kaburi lake linatoka harufu nzuri, sijui kataonekana nani, sijui hivi na hivi. Unaona, mawaddata bainikum fil hayati dunya. Haya haya tayari watu wanaanza kusogea siku, lazima likemewe, sababu mashabiki na wapenzi wakiachiwa watakufikisha mahala pabaya wakati uko hai na baada ya kufa kwako. Na ndio maana mashekhe wa zamani na wanachuoni na wacha Mungu wakubwa, akiona anapendwa sana anaweka wasia, jamani, nikija nikafa msije mkaniabudu bwana, sitaki hili, sitaki hili, sitaki hili, mapema, kwa sababu anaona huko mbele ngoma inaweza ikageuka. Kwani unafikiri wale umuita Nabii Isa Mungu au mwana wa Mungu walikuwa wanamchukia? Hawamchukia hata kidogo, wanampenda. Lakini Nabii Isa ataambiwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillahi qala subhanaka, wewe ndio umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waabudu wawili dhidi ya Mwenyezi Mungu? Atasema hapana, utakatifu ni wako. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum, sikuwaambia chochote isipokuwa kile ulichoniamrisha kwamba muabuduni Allah ambaye ni Mola wangu na Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na nilikuwa shahidi juu yao kuwaona kuabudu wewe tu muda ambao mimi nimekaa nao. Falamma tawaffaitani, uliponitimizia muda mimi nikaondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa unawaangalia, mimi siwaoni. In tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu waja wako hakuna atakaye kuhoji, na ukiwasamehe wewe ndio mshindi mwenye hekima, unafanya unalotaka. Atawaruka watu na wanampenda kuliko sisi. Nataka nikwambie, Yesu Yesu ni Bwana, Yesu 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 ni Bwana. Wanaruka ruka, wanampenda kuliko sisi. Sisi anatajwa Nabii Isa, we hata usisimki mwili. Wanampenda wala hawamchukii hata kidogo. Niponye, wanaamini hasa kwamba anawatibu. Hii sasa katika kupenda lazima kuwe kuna mipaka. Hawa ni viumbe. Hili ndo ambalo dini yetu ya Kiislamu inalizungumza. Tumefahamiana? Wala usifikiri hawampendi Nabii Isa wale. Na hao watu wetu sisi usifikiri hawampendi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanampenda kweli kweli kuliko hata mimi na wewe tunavyofikiria. Lakini wanafika mahala wengine wanapitiliza sasa, wanamuondoa kwenye nafasi yake ya ubinadamu, wanampeleka kwenye nafasi ambayo si yake ya uungu, ya kuabudiwa, na binadamu haabudiwi. Thumma yauma alqiyamati, kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dhuhum bi ba'd, watakanushana wenyewe kwa wenyewe, kila mmoja atamruka mwenzake, watarukana, watajisebua, kila mmoja simo. Kasema thumma yauma alqiyamati, maana pana kitambo hapa kitapita. Kisha siku ya kiyama, yakfuru ba'dhuhum bi ba'd, watakanushana wenyewe kwa wenyewe, yani baadhi yao kwa baadhi yao, kila mmoja atamruka. Mimi sikukwambieni mniabudu, na wale wasema sisi hatujamwabudu. Hata hapa duniani walisema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kila mmoja atatafuta namna ya kujitetea. Unajua, lakini alifanya mambo makubwa, we mwenyewe Mwenyezi Mungu ulimteua akafanya miujiza, ulimpenda, sasa sisi tufanye nini? Kila mmoja anajaribu kurukaruka na kujitetea, lakini litakuja kubwa, wayal'anu ba'dhuhum ba'd, na watalaaniana wenyewe kwa wenyewe. Kila mmoja atamlaani mwenzake. Wewe ndio uliotuambia tufanye haya, laana yote kushukie. Wewe ndio uliotuambia tuabudu hili, wewe ndio uliotuambia tubusu mchanga, wewe ndio uliotuambia tufanye hivi. Wataanza kulaaniana wenyewe kwa wenyewe. Kwanza watakanushana, alafu pili watalaaniana. Kila mmoja atampa mwenzake laana, kwa wewe ndio chanzo na wewe ndio mkorofi.
Hii ya kwanza, yakfuru ba'dukum bi ba'd, mtakanushana wenyewe kwa wenyewe, wayal'anu ba'dukum ba'dha, na mtalaaniana wenyewe kwa wenyewe, baadhi yao watawalaani wengine. Kwa hivyo kukanushana ndio jambo la kwanza na kulaaniana ndio jambo la pili. Iko wazi kwamba wale wanaoabudiwa wengi wao kama tulivyosema ni wema. Kwa hivyo wao hawatakuwa na tabu kubwa sana, hasa kama wameacha wasia kwamba mimi sitaki niabudiwe. Na ndivyo alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hayumo. Na hata wanazuoni wakubwa wakubwa, wacha Mungu wakubwa wakubwa, mawalii waliowahi kuacha wasia wakasema kuwa jamani, mimi ni binadamu bwana, sije mkaniabudu. Hawa watakuwa wamesalimika. Wale ambao waliyaona mambo ya kutukuzwa duniani yanaendelea, halafu wakanyamaza kimya mpaka wakafa, hawa wanaweza kuwa na swali la kujibu, kwa sababu zile heshima zikiwa kubwa uanze kutahadhari. Na wakati mwingine Mungu anakupa kweli nguvu, unakuwa ukiomba dua inakubaliwa, ukitoa ushauri unafanya kazi, basi tena kichwa kinajaa upepo, unajiona we ndio barabara, hakuna kama we. Sasa ikifika hapo itakuwa tatizo. Lazima utoe mwongozo kwamba bwana, mimi ni binadamu, haya yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili yangu mimi. Ukiacha utakuwa na kazi ngumu. Wa ma'wakumun naru, na makazi yenu nyinyi yatakuwa moto. Mwenyezi Mungu atuepushe. Wa ma lakum min nasirina, na hamtakuwa nyinyi na watetezi wowote, hakuna atakayekuteteeni. Haya ameyasema Nabii Ibrahimu mapema sana kwamba makazi yenu yatakuwa moto na hamtakuwa na watetezi nyinyi wa kukutetea. Itakuwa mshafanya kosa kubwa, halina utetezi na lazima mkakae motoni. Fa amana lahu Lut, basi akaamini kwa sababu ya huyu Ibrahimu Lut. Katika kazi ya Ibrahimu iliyofanikiwa ni kumfanya Lut kuwa naye ni muumini. Nabii Lut alikuwa mfuasi wa Nabii Ibrahim, na wamekutana Nabii Lut na Nabii Ibrahim. Historia tu jinsi ilivyotafsiriwa imekuwa jina la Lut ukilitaja tayari watu wanafikiria mabaya tu, kwa sababu ya wale watu waliokutana nao ambao mbele huku tutakuja kuwaona katika aya zinazofuata. Na wengine wanasema Nabii Ibrahim na Nabii Lut walikuwa na undugu katika ukoo, wengine wanasema walikuwa binamu, wengine mtoto wa mjomba kwa shangazi, lakini itakavyokuwa walikuwa ni watu wa karibu. Waqala, na akasema, inni muhajirun ila rabbi, hakika mimi nahama kwenda kwa Mola wangu. Aliyasema maneno haya ni nani? Luti au Ibrahim? Kwa mujibu wa mtiririko anaonekana akayasema Luti, kwa sababu ndio wa karibu hapa katika hii wakala. Na akasema mimi nahama kwenda kwa Mola wangu, akahama katika mji ule aliokuwa anakaa Ibrahim. Luti alihama pale, akaenda mji mwingine, alioa huko, akahamia huko, akapokewa na mashemegi zake huko, na huko nako ndo kindumbwe ndumbwe kikamkuta. Na kwa hivyo swala la kuhama lipo hata kwa wacha Mungu. Huyu Luti alihama kukataa mji ule wa Nabii Ibrahim wa watu wakorofi, lakini akaenda katika mji ambao nako vile vile kukazaliwa watu wakorofi. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu huwa al-Azizul Hakim, ndo mshindi mwenye hekima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana ushindi na hekima, mtafanikiwa mnakokwenda huko. Aya ya 27, wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye. Dhamiri narudi kwa Ibrahim, sio kwa Luti. Hii ya Luti imepita katikati. Wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ibrahim, tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba. Ishaq ni mtoto wa Nabii Ibrahim.
Kwa hivyo hapa pana dhamiri zinaweza kubabaisha. Ile waqala inni muhajirun ila rabbi, hii ni ya Lut. Hii wa wahabna lahu ni ya nani? Ya Ibrahim. Ilmu dhamairi hapo inaweza ikakuletea tabu. Hizi huu zote mbili zinarudi kwa Ibrahim, kwa sababu amana lahu, akaamini kwa sababu ya Ibrahim huyu Lut. Waqala ay waqala Lut, akasema Lut inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Wa wahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ibrahim. Ibrahim kazawadiwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema tumemzawadia? Kwa sababu Nabii Ibrahim alichelewa kupata mtoto. Mtoto wake wa kwanza ni Ismail aliyezaa na kijakazi Hajar. Halafu akaja akapata tena Ishaka kwa Bibi Sara katika utu uzima mkubwa, wakawa watoto wake kama wajukuu zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa wahabna, na tukamzawadia. Basi zawadi tu, manake kumpata mtoto uzeeni ni kama nini? Kama zawadi. Ana miaka 80 inaaminika ndo anapata mtoto Ishaka, yeye ana miaka 80 tayari, mke wake ndo kitumbondi. Awe juzi nimepata taarifa mzee mmoja ana miaka 75 hapa hapa sehemu fulani huko mashamba, kaoa mwari tayari mjamzito huyo mwari, kisha mtandika. Yeye ana 70 na hicho kijana jike cha miaka 19 sijui 20. Watu wanamnyoshea vidole huko, mzee si mchezo mzee yule, si mchezo mzee yule. Sisi unaweza ukaenda mpaka 80 rafiki yangu, unatamba tu eh? Bado mbegu zinaona. Wahabna lahu, tukamzawadia Ibrahim, tukamzawadia Ishaqa akapata mtoto Ishaqa wa Yaqub, na Yaqub akazaliwa na Ishaqa mjukuu wake. Na inaonekana Ibrahim alimshuhudia huyu Yaqub, kwa sababu isingeleta maana hii wa wahabna lahu, tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba tukamzawadia Ishaq, tukamzawadia na Yaqub. Yaqub ni kijukuu, huyu Yaqub ni bini Ishaq bin Ibrahim. Kwa hivyo inaonekana Ibrahim kamuona Ishaqa, na Ishaqa akaja akaoa akapata mtoto akamuona na Yaqub ambaye ni mjukuu wake. Na Yakubu naye akaja akapata watoto akiwemo Yusuf nabii. Lakini huko haionekani kwa Ibrahim alimuona Yusuf ambaye itakuwa ni kitukuu chake, kwa sababu Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim wote manabii. Basi tukamzawadia Ishaqa wa Yaquba, wajaalna, na tukafanya fi dhurriyatihi, katika kizazi chake Ibrahim, annubuwata, utume, walkitaba, na kitabu. Simu yangu mimi iache kama ilivyo bwana, sikusumbue. Saa hizi mimi niko kwenye darasa, mwache kama ilivyo. Wajaalna fi dhurriyatihi nubuwata, na tukafanya katika kizazi chake unabii, walkitaba, na kitabu kikatokea huko cha Taurati, na baadaye vitabu vingine vyote, Zaburi na vingine vyote vikatoka katika kizazi hicho hicho cha Nabii Ibrahim. Wa atainahu ajrahu fi dunya, na tukampa ujira wake hapa hapa duniani, yani akayaona mafanikio hapa duniani mbali na akhira. Ndo ile rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wako watu dunia kwao inakuwa njema na akhira itakuwa njema, na wako watu dunia kwao inakuwa ngumu, akhira ikawa njema, na kuna watu dunia kwao inakuwa njema, akhira ikawa ngumu, na kuna watu dunia kwao ngumu na akhira ngumu. Mtihani. Wa atainahu ajrahu fi dunya, tukampa ujira wake duniani. Na ndio maana mpaka leo Nabii Ibrahim ndio nabii anayeheshimiwa na dini zote duniani kwa uhakika. Kwa uhakika. Mayahudi wanamheshimu Ibrahim, wanamwita Aba Brahma.
Wakristo wanamheshimu Ibrahim, baba wa manabii, Abraham. Waislamu tunamheshimu Ibrahim, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Ndio anaitwa Abul Anbiya, baba wa manabii. Na kutokana na kizazi chake dini zote hizi tatu zinanasibika kwenye shina lake moja, Uyahudi, Ukristo na Uislamu. Imekuwa kama vile shina la mti alafu limetoa matawi matatu. Tawi moja limekwenda kulia sana, tawi jingine limekwenda kushoto sana, na tawi moja limekwenda sawa sawa na kile kigogo chenyewe na shina. Ndivyo tunapoamini sisi. Uislamu umenyooka kutoka kwa Ibrahim mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao wengine wamekwenda kwa Musa alafu wamechepuka, na wengine wamekwenda kwa Isa alafu wamechepuka. Lakini sote tukifika kuzungumzia habari za Ibrahim tunazungumzia mambo yanayofanana. Ndio maana katika vyuo vikuu vilivyoendelea sana huko duniani wanaposomesha dini wanasomesha kitu kinaitwa Abrahamic religions, dini za Kiibrahimu. Unasoma Uyahudi, unasoma Ukristo, unasoma na Uislamu kwa ujumla jumla uweze kuzifahamu, kwa sababu shina lake lote linatokana na nani? Na Nabii Ibrahim. Ulio kutokea mjadala hapa Zanzibar zamani sana. Alikuja padre mmoja kanisa la Mkunazini lile, anatoka Ujerumani nafikiri, akajifunza Kiswahili, akawa anajua Kiswahili sana mitaani, akapita akatunga kitabu kwa lugha ya Kiswahili kinaitwa Wana wa Ibrahim. Humo ndani akamtaja Ismaili, akamtaja na Isaka, akawataja Waislamu, akawataja na Wakristo, lakini ndani akatukandia kwa kweli humo ndani. Akatushambulia sana sisi kwa sababu nyingi anazozitaka yeye. Shekhe mmoja wa Tanzania bara ana asili ya Kigoma, anaitwa Kaluta Amri Abed, na pia alikuwa mwanasiasa na mwanachuoni. Anafanana na mtu fulani kwamba yeye shekhe na siasa yumo na shekhe yumo, na yeye huyo alikuwa na yote mawili, ana ushekhe na siasa. Kaluta Amri Abed akatunga kitabu kinaitwa Mwanamkuu wa Ibrahimu, jawabu ya kitabu cha Padre Dale Wana wa Ibrahimu. Akamtandika. Mpaka leo hawajakigusa jamaa kitabu. Kipo, ni kopi za zamani tu. Yalizungumzwa mengi sana humo, Qurani na Biblia zilikuwa zinacheza kweli kweli katika kitabu hicho. Haya, ala kula hali, lakini lipo shina moja tunalozungumza sote, Nabii Ibrahim. Basi wahabna lahu Isaka wa Yaquba waja'alna fi dhurriyyatihi nubuwata wal kitaba, na tukafanya katika kizazi chake unabii na kitabu. Wa atainahu ajrahu fi dunya, tukampa heshima yake ujira wake hapa duniani. Wa innahu fil akhirati la minas salihina, na hakika yeye katika akhira kweli ni miongoni mwa watu wema, atakuwa katika watu wema tu, hapana shaka yote. Duniani huku anasifiwa na kupongezwa, na akhira atakuwa mwema. Hakuna anayemkandia na kumsema vibaya Nabii Ibrahim katika hizi dini kubwa zote hizi, Kiyahudi, Kikristo na Kiislamu, kote Ibrahimu anasifiwa. Kwa hivyo duniani kapata bahati ya kukubalika na akhira atakuwa katika watu wema. Inatokea hivyo, lakini ngumu sana kuwa mtu duniani akawa anakubalika na akhira akapata daraja. Mara nyingi ukikubalika akhira, duniani unapata kidogo misukosuko, au kukubalika duniani akhira yako inakuwa ngumu mara nyingi. Lakini inatokea watu wengine duniani wakapita vizuri na akhira wakapita vizuri. Sasa yule Lut tuliyemwacha kule kama dokezo kwamba aliamini tu, zinaanza kuja habari zake. Walutan, na mtaje katika kitabu hiki vile vile Nabii Lut, au na tulimtuma vile vile Lut. Wa arsalna Lutan, kuna ikadiria hii Lutan maf'ulun bihi li fi'li mahdhufin taqdiru wa arsalna Lutan au wadhkur Lutan, na mtaje Lut au na Lut tulimtuma. Idh qala liqaumihi, aliposema kuambia watu wake. Uko alikokwenda uko Lut akahamia katika miji inaitwa Sodoma na Gomora, miji miwili ya pamoja, Sodoma na Gomora, yani iko karibu karibu ile miji. Kitoka mji huu unaingia mji huu.
Mara nyingi watu wa miji hiyo wanakuwa wakiwa karibu, ama hawapatani au wakipatana wanapatana kwa jambo la shari. Hii miji ya Sodoma na Gomora iko huko huko katikati baina ya Israeli na Iraki, lakini inaonekana sehemu kubwa ya miji hii imo ndani ya Israeli kwa sasa, ndio Sodoma na Gomora. Ulikuja mchezo unaitwa Sodoma na Gomora, ukawa ex kuingia watoto wadogo hawaruhusiwi, kichapo tu kwa kwenda mbele, watu wanarukuishwa tu, hatari. Basi idh qala liqaumihi, alipowaambia watu wake wa miji ya Sodoma na Gomora, innakum, hakika nyinyi, lataatuna alfahishata, kweli mnaliendea jambo chafu au mnalifanya jambo chafu. Taatuna, mnalijia, mnaliendea, mnalifanya. Alfahishata, jambo chafu. Na fahisha ni jambo la ngono. Wala taqrabu zina innahu kana wallati yatina alfahishata. Fahisha ni jambo chafu, iwe anafanya binadamu na binadamu mwenziwe wa jinsia yake au wa jinsia tofauti, au hata anafanya na mnyama, bado ni fahisha, madhali halijapata uhalali wa sheria. Na uhalali wa sheria ni ndoa tu basi ya mwanamke na mwanamume kwa masharti yaliyowekwa. Kwa hiyo lobakia yote ni fahisha, na hata hayo ya mwanamke na mwanamume kama hayana ndoa ni fahisha. Mnapumuliana visogoni ndio fahisha. Moja hapa fahisha hapa, kumpumulia mwanamume mwenzio kwenye kisogo. Sijui tushafahamiana, pana kamera hapa, siwezi kusema mengi. Innakum, hakika nyinyi, lataatuna alfahishata, kweli mnalifanya jambo chafu au mnalijia jambo chafu. Isitoshe, ma sabaqakum biha, hajakutangulieni nalo chafu hilo, min ahadin, yoyote, min alalamina, katika ulimwengu. Nyinyi ni wavumbuzi, mmelifanya kwa mara ya kwanza, ndo mmeligundua hilo, lilikuwa halipo, watu walikuwa wajui kabisa kama jambo hili linawezekana. Nyinyi ndo mmeamua kutia oili kwenye exhaust, sehemu ya kutoa moshi, nyinyi ndo mnaingiza mafuta. Lazima injini itanoki, chombo hakiwezi kutembea. Njia sio mnayopita. Leo ukimwona mtu kachukua ndoo ya maji safi, alafu badala ya kumwaga chooni kwake kazunguka nyuma kwenye karo, anayatia kule kwenye karo, yale maji safi ndo anayatia kwenye karo. Utamuuliza mwenzangu, umeambiwa na mganga wa kienyeji ufanye hivyo, unaugua kichaa? Kwa sababu maji yanamwagwa kwenye karo kule chooni, alafu ndio yatoke, sio yamwagwe huku nje alafu yaingie huku ndani. Hiyo ni kinyume nyume. Au ukimkuta mtu kakaa na chupa ya soda, alafu kaweka na mrija vizuri kwenye chupa, alafu weka pua anavuta soda anaipeleka puani, utajiuliza huyu mzima lakini au ana matatizo gani? Kwa sababu njia anazozitumia sizo. Kila kitu Mwenyezi Mungu kakiumba kakiwekea njia yake. Sasa wewe ukiamua kufanya njia sio, mtu kachukua pipi kesha itoa kwenye lile karatasi lake alafu anaitia sikioni, utajiuliza huyu Mr Bean anataka kuchekesha watu au kadata? Kwa sababu njia sizo anazopita. Lakini haya mengine hata watu wakipita njia sizo, unaonekana ndo ustaarabu, kaendelea, mtoto wa mjini, mzungu. Njia sizo. Na jambo lolote lile likiwa limekwenda njia zisizokuwa zake, lazima litaleta madhara tu, lazima. Sigara ina madhara kwa sababu moshi si kitu cha kuingizwa ndani ya mwili. Mungu alichoumba ni kwamba moshi usiingie ndani ya mwili.
Na ndio maana mahala pakopo na moshi mtu anatoka pepea pepea, bwana moshi mwingi. Sasa moshi hautakiwi kuingia ndani ya mwili, sasa wewe ndio unauingiza ndani ya mwili. Kwa hivyo mwisho wa yote lazima utapata matatizo. Chochote kile ambacho unakifanya kinyume na utaratibu wa maumbile lazima kitakuzalia matatizo. Asema innakum latatuna alfahishata, hakika nyinyi mnalijia jambo chafu. Ma sabakakum biha, hajakutangulieni nalo, min ahadin yoyote, min alalamina, katika ulimwengu. Hakuna mlimwengu yoyote aliofanya, nyinyi ndio watu wa mwanzo. Watu wanavumbua magari, nyinyi mmevumbua dhambi. Wavumbuzi. Sasa historia inasema walifikaje kwenye kosa hili? Ziko hadithi nyingi za hapa na pale, sadiki ukipenda, lakini mwisho wa yote walifanya hili jambo chafu. Wengine wanasema mwanzo ilikuwa hii ni adhabu ya mwizi. Adhabu ya nani? Akikamatwa mwizi, vidume wote mtaani wanamchezeshea kichapo. Ilikuwa mwizi akikamatwa ndo anashindiliwa mitaimbo ile. Sasa wezi wakawa wanaogopa kweli kuiba, kwa sababu wanajua nikikamatwa ngoma ni hii. Pakatokea mmoja ikawa yeye kila mara anaiba na anajikamatisha. Ah, mbona huyu hivi anaiba penye watu, hasa anakimbia mbio ndogo alafu anajikwaa akaanguka. Watu wanamchezeshea kichapo na kesho tena anaiba. Wakaona kanogewa, kumbe huyu si mwizi. Ndio yakaanza kujitokeza mambo haya, adhabu ya mwizi imegeuka starehe za watu fulani. Imekwenda mpaka mwisho ikawa sasa sharti, ukidaiwa ukashindwa kulipa unaambiwa utasamehewa, lakini kwa sharti la kichapo. Ikawa watu wenye madeni sugu wote inabidi wafungue manati washughulikiwe. Imekwenda namna kama hiyo. Mtu mgeni akitaka kuhamia katika mji hapewi ruhusa ya kuishi hapo mpaka kitembee kichapo. Mambo yakaendelea mpaka likapatikana kundi linalopenda kufanyiwa na kundi linalopenda kuwafanyia wenzao. Dhambi ukiilea inakuja kukutawala, ikatawala dhambi. Lakini wao ndio walioanzisha jambo hili na mpaka leo linaendelea duniani, na wao wana fungu lao, si waanzilishi bana, wana hisa katika dhambi. Anawafafanulia, a innakum, hivi hakika nyinyi, latatuna rijala, mnawaendea wanaume. Inashangaza kweli kweli. A istifhamu inkari, he, nyinyi mnawaendea wanaume. Maana Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanamme awe tamanio la mwanamme mwenziwe, kamuumba mwanamke kuwa ndio awe tamanio la mwanamke la mwanamme, na kamuumba mwanamme awe tamanio la mwanamke. Lakini jinsia moja hazijaumbiwa kutamaniana, ni jambo la kulazimisha tu. Tumefahamiana? Ni kama kuchukua fenesi ukampelekea samaki, bwana, karibu sana fenesi. Hakuumbiwa samaki kula fenesi, ni vitu tofauti. Sasa wameyabadilisha maumbile. Wataqtauna sabila, na mnazikata njia. Watu hawawezi kupita kwenye miji yenu, wanazunguka mno, kwa sababu miji ni mibaya, wanawaibia watu, walikuwa majambazi hawa. Wanazikata njia, manake watu hawapiti maeneo yale. Unavamiwa msafara, wananyang'anywa kila kitu. Kwa hivyo walikuwa na lile na hili jengine la ujambazi, la utemi, la kukata njia, quta'u tariq, wakata njia, manake ni majambazi wanaovamia misafara.
Njiani. Kwa hivyo watu wakenda wanaiari kwenda kilomita 200 300 mbele huko, wasipite maeneo yale, hapapitiki. Watatuna, na mnafanya finadikum, katika klabu zenu, almunkar, mambo machafu mnafanya katika klabu zenu, vilabu vilabu vyenu mambo machafu. Walikuwa na klabu hao, kila mahala pana klabu. Klabu ni mahala wanapokaa watu kwa ajili ya starehe. Huko mnafanya mambo machafu machafu. Yamesemwa kwenye baadhi ya tafsiri. Moja ni kushindana kwa mashuzi. Mwenye shuzi kubwa anapewa zawadi. Boom, kalipiga hapo mpaka kamera inatetemeka, sema barabara, huyu anapewa zawadi. Jengine ni kupiganisha majogoo. Ulikuwa kazi yao kupiganisha majogoo. Jogoo likishindwa linachinjwa, linafanywa hasusa. Jengine ni kucheza kamari. Kwa hivyo kulikuwa na klabu za kucheza kamari, za kufanya mambo ya uhuni. Yote haya walikuwa nayo. Watatuna fi nadikum almunkar. Na hiyo kucheza kamari wanawekeana rahani mbaya mbaya. Mtu akishindwa anafuramishwa hapo hapo, anapigwa mtaimbo kwenye hiyo kamari, watu wanashangilia hey, hey. Vurugu nchi yao ilikuwa. Anawaambia haya yote mnafanya. Fama kana jawaba qaumihi, basi alikuwa jawabu la watu wake, illa anqalu, isipokuwa walisema atina biadhabillahi, tuletee adhabu ya Mungu, in kunta minasadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaosema kweli kuwa haya hayafai, mwambie Mungu aletee adhabu, sisi hatutaki, tutaendelea hivi na adhabu ishuke tuione. Umeona ukaidi wa watu, manake anafanya dhambi alafu anakuwa sugu. Fama kana jawaba qaumihi, inarudia, haikuwa jawabu ya watu wake illa anqalu, tukasema tina biadhabillahi, tuletee adhabu ya Mungu, in kunta minasadiqina, ikiwa wewe ni miongoni mwa wanaosema kweli kwa Mungu haya hayataki, basi mwambie alete, kama kakasirika afanye anavyotaka yeye, potelea mbali, si hatuachi utamu. Wanashindana na Mwenyezi Mungu. Qala, akasema Nabii Lut, rabbi, Mola wangu, nsurni, nitetee mimi, ala alqaumi almufsidina, kwa watu waharibifu. Nitetee mimi dhidi ya hawa watu waharibifu, siwawezi, nilinde tu mie, maana hasira zao watakuja na mie vile vile kunifanyia mabaya. Kila ninachowaambia hawasikii, wanajibu namna hii. Akaomba dua aokolewe, balaa lishakuwa kubwa. Basi mambo hayo yalipofikia hatua hiyo, Mwenyezi Mungu akaamua kwamba sasa napeleka malaika. Watu washakuwa wakaidi, wakachezee bakora ya Mwenyezi Mungu. Malaika wale wakapita kwa Nabii Ibrahim kwanza kabla hawajaenda kwa Nabii Luti, kwa sababu miji ishakuwa tofauti. Luti alihama kule, inni muhajirun ila rabbi. Walamma anjaat rusuluna, basi walipokuja wajumbe wetu, yani malaika, Ibrahima kwa Ibrahimu, walipomfika Ibrahim bilbushra, pamoja na ile bishara, walikwenda kumpa bishara ya kwamba atapata mtoto. Mke wake Bibi Sara alishakata tamaa ya kupata nini? Mtoto. Kwa hivyo wakaenda na bishara. Imeelezwa kwenye sura Hud na sura nyingine. Hapa lengo lake sio kuelezea ile bishara ya kupata nini, ya kupata mtoto. Baada ya kupeleka ile bishara kwamba majira kama haya mwakani mke wako atakuzalia mtoto, na yakatokea aliyotokea, mwanamke yule akacheka na nini na mambo mengi tumeyagusa kwenye sura nyingine zilizotangulia, lakini leo lengo letu ni kwamba hapa wanapita tu kwenda kwa Lut. Kwa hivyo habari hapa ni za Lut, si za Ibrahim. Qalu, wakasema inna muhliku ahli hadhihi alqarya, Sisi tutaangamiza watu wa kijiji kile cha Nabii Lut. Hichi kijiji tunachokizungumza, maana ilipigwa story hapo kwa Ibrahimu, wale wamezidi, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Nasema sisi tutaangamiza kijiji hicho. Inna ahlaha, hakika watu wake hicho kijiji, kanu dhalimina, wamekuwa madhalim. Sasa wanawalazimisha watu kuingia kwenye dhambi. Mgeni akija, mtu akifanya kosa kidogo, adhabu ndio hiyo, kichapo, kijiti cha kujichokonoa. Kwa hivyo sasa imeshakuwa ni dhulma. Kama ingekuwa anafanya mtu kwa hiari yake, wangekojezwa mpaka kufa, Mungu akawahukumu. Lakini kama tena wanatumia mpaka maguvu kulazimisha watu, sasa hili baya, yote mabaya, lakini yanazidiana. Hili halina stahamala kwa sababu anayetaka asiyetaka lazima akubaliane na utaratibu huo. Wamekuwa madhalimu. Nabii Ibrahimu ikamjia huruma, qala, akasema inna fiha lutan, hakika ndani ya mji huo yumo Luti. Itakuwaje nyewe mnakwenda kuangamiza hicho kijiji na Luti yumo? Mtamfanyaje Luti na Luti ni mwema, akubaliani na hayo? Qala, akasema Ibrahimu, anazungumza na hao malaika. Na tulisema mwanzo aliwaandalia chakula hakuwajua, alipoona kuwa hawali ndo akashtuka, ndo akamweleza yote. Qala, akasema inna fiha, hakika ndani ya mji huo Lutan, yumo Lut. Qalu, wakasema malaika, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua zaidi nani wamo katika mji huo. Achilia usitufahamishe sisi, tuna orodha kamili sisi, tunajua yumo Lutu, yumo nani, yumo nani, majina mmoja kwa mmoja mmoja mmoja, na mambo yao yote tunayo sisi. Yeye hakuwaeleza kama vile hawajui, kawaeleza kwamba anaona kitaangamizwa kijiji na Lutu yumo, itakuwaje? Akakwambia nahnu a'lam, sisi tunajua zaidi biman fiha, kwa nani wamo humo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, lanunajiyannahu, kweli hakika tutamuokoa yeye. Lamu moto lilqasam na nuni taukidi, lanunajiyannahu, kweli hakika tutamuokoa yeye huyo Lutu, tena wa ahlahu, na familia yake tutaiokoa, si yeye tu, illa mraatahu, isipokuwa mke wake, huyu haponi. Na hapa ndo tunasema neno ahli linahusu mke vile vile, ndio maana mbele ikaja illa mraatahu, isipokuwa mke wake. Siku moja tulikuwa tunazungumza na mtu mmoja mwenye mtazamo wa Kishia. Ama Shia wao wanatetea sana Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi hatuwapingi katika hilo, lakini wao wamekwenda zaidi mno katika kutoa kielelezo cha mtazamo wao kwa Ahlul Bait. Lakini tatizo lao, majority ya wake za Mtume hawataki. Mtazamo wao kidogo kwa Bibi Khadija tuseme ndio mzuri, lakini Bibi Khadija amekufa Maka. Sasa siku moja nikamwambia Ahlul Bait na mke wa Mtume hayumo, wake za Mtume hawamo. Sasa hawamo. Akajibu hivyo kwa haraka haraka. Nikampeleka kwenye aya inayosema lanunajiannahu wa ahlahu illa mraatahu, kweli hakika tutamuokoa yeye na watu wake isipokuwa mkewe. Kwa nini ikaambiwa isipokuwa mkewe? Kama isingesemwa isipokuwa mkewe, angeingia katika ahlahu? Asingeingia? Angeingia, angesema lanunajiannahu wa ahlahu, alafu ila mraatahu haijasemwa, basi na mke wake angeokolewa, kwa sababu mke wake ni katika ahli. Kwa hivyo wake za Mtume ni katika ahlul baiti, huwezi kuwatoa. Ukiwatoa uoneshe kwa nini hawamo, kwa vitendo vyao sawa. Kama Nabii Nuhu vile alipoambia innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, mwanawe alitolewa katika ahli kwa sababu ya vitendo. Sasa wewe tuambie kitendo cha nani kimemtoa kwenye ahlu, kitendo cha nani? Lakini katika ujumla wa neno ahli lazima wawemo. Kama huyu anatoka kwenye ahli kwa vitendo vyake, illa mraatahu, tumefahamiana. Lakini kama isingekuwa illa hii, ina maana yumo ndani ya vile ahlahu. Ndio maana akasema lanunajianahu wa ahlahu Tutamuokoa yeye na familia yake, ikajulikana basi na mkewe ataokoka. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe katika hiyo familia yake hataokoka. Tulikwenda mpaka tukafika katika jambo linaitwa istithna muttasil na istithna munqati katika nahwu, lakini nikienda huko tena mjadala utakuwa mrefu, tutosheke na kiwango hicho. Kanat min alghabirina, amekuwa ni miongoni mwa wenye kupita katika hiyo adhabu. Huyo mke wake atapita kwenye hiyo adhabu, yani kwa maana ataangamia. Basi tuweke alama hapa, aya 30 na ngapi hiyo? Tutakuja kwanza walamma anjaat rusuluna lutan si abihim, inshallah.